Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko katika kuelezea wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu ambaye kwamba moyo wake umefungamana na msikiti. Ni vipi moyo hufungamana na msikiti? Kawaida moyo haufungamani na kitu ila baada ya kuelewa umuhimu wa kile kitu, sawa kiwe ni muhimu au hata kisiwe ni muhimu, lakini ule moyo waona hichi kitu ni muhimu. Wale unaoona leo wanaitafuta dunia sana, ni kuwa moyo wao wameona dunia ni muhimu sana, na wale ambao waitafuta akhira sana ni kuwa wameelewa kwamba akhira ndiyo kitu muhimu sana. Tofauti iko baina cha kweli ni kipi ambao kwamba moyo watakiwa ufungamane nacho kitu kama hicho. Sasa utaona Uislamu yatuonesha ni vitu gani ambavyo kwamba zatakiwa nyoyo zetu zifungamane nazo. Hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomwelezea huyu mtu alimwelezea na sifa, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Hakusema tu basi, hakusema akiwa wapi, asema idha kharaja minhu hatta yauda ilayhi, kwa maana 24/30 au wewe kunena 24/7, moyo wake umefungamana na msikiti, haangaliwi yuko wapi. Akitoka msikitini, ina maana ndani ya msikiti ndio wewe zaidi. Itakuwa ni masikitiko Muislamu uko ndani ya msikiti na moyo wake umefungamana na kitu ambacho si msikiti, na hii ndio hali ya watu wengi leo. Wallahi, katika mambo ambayo kwamba yasikitisha kula almasikitiko ni kwamba wewe saa ingine waweza kuhadhiri ndani ya msikiti na mtu akakwambia bwana, fanya haraka, kipindi chaanza. Yeye uko msikitini na moyo wake uko kipindini. Bali wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, nishaona watu watazama mpira na wao wako ndani ya msikiti. Subhanallah, subhanallah. Na kweli Mtume swalla sallam alinena, alituambia, alisema katika hadithi kwamba kuna watu wataingia peponi kwa mboko, hawataki twende peponi, mboko utakwenda. Yani wewe uko ndani ya msikiti Badala kuyavuna yaliyomo ndani ya msikiti, wewe wamwambia Mwenyezi Mungu siyataki. Lakini cha kuogopesha, cha kutishia ni kuwa Mtume swalla sallam alipiga mfano wa watu walioko ndani ya msikiti kwa mfano wa watu wawili. Asema mfano wa muumini ndani ya msikiti ni mfano wa ndege akiwa kwenye bustani. Bustani, kila mmoja ajua bustani. Yule ndege akiwa ndani ya bustani yuaruka kwenye mti huu, akitua kwenye mti huu, akibadilisha mti huu. Kwa maana Muislamu mwenye imani akiwa ndani ya msikiti, mara atashika mswahafu, mara atasikiliza mawaidha, mara ataanza dhikri, mara ataanza swala ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakosi jema la kujifanya ndani ya msikiti, kwa sababu roho yake ya furahi kuweko ndani ya msikiti. Kisha akatupigia mfano mwingine ambao wasikitika sana, wasikitisha hali ya mbaya sana, na ndio tutaka tujipime sisi. Imani haipimwi kwa kuswali tu, kwa sababu wingi wapenda kuswali na mashallah yule hatumkosi swala ya jamaa, mashallah yule hachelewi msikitini, mashallah yule Ramadhani tuko naye kwenye vipindi vyote. Lakini suala kwenye vile vipindi huwa yuko yuaishi na hali gani? Hali ya kuishi katika lile jambo. Mtume swalla sallam atuelezea hali ya kutishia, asema ama mnafiki akiwa ndani ya msikiti ni mfano wa ndege aliyoko ndani ya kafas, lile jumba lake la kufungiwa. Si kuna yale majumba yule kasuku anayekwa ndani. Asema basi mnafiki ndani ya msikiti ni kama mfano wa yule ndege anaotiwa ndani ya lile tundu, sisi huita tundu, lile nyumba inayotengezewa yule kasuku akaekwa ndani. Mara atatoa guu upande hunu, manake ashachoka nalo, ataka kutoka haoni hasikii. Mara atatafuta hichi, mara atafute lile, mara atafute wa kuchati naye, mara aangalie huku kumepostiwa nini, mara aangalie result kumefungana ngapi na ngapi, mara angalie kipindi kishaanza, mara alhasili yuko ndani ya msikiti na moyo wake uko nje ya msikiti. Ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ataka moyo ufungamane nao, hata kama wewe uko nje ya msikiti, lakini moyo wako waishi ndani ya msikiti. Rubba qalbin fi suq khairun, rubba jismun fi suqi wa qalbun fi lmasjidi khairun min an yakuna jisman fi lmasjidi wa qalbun fi suq. Henda mwili ulioko sokoni na moyo ulioko msikitini ukawa ni bora zaidi kuliko mwili ulio msikitini na moyo uko sokoni. Saizi biashara imepamba moto huko, ushekhe naye hataki kumaliza. Saizi wateja leo na kuna wageni wameingia, saizi huko nauliziwa mimi tu. Yeye yuko msikitini na moyo wake uko nyumbani. Yeye yuko msikitini na moyo wake uko kazini. Yeye yuko msikitini naudhu billahi min dhalika, na moyo wake uko pengine ufuo wa bahari au kwenye theater au kwenye ambayo kwamba hayafai hata kutajwa katika vitu kama hivi. Utaona hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama ametumia kinaya alipotuambia idha kharaja minhu hatta yauda ilayhi, ni kinaya an kuthrati taraddudihi, kuja sana msikitini katika swala zote, kwa maana hapendi kuswali ila msikitini, na yeye huwa hatoki pale msikitini ila una hamu, natamani we sasa hivi tena itaadhiniwa alasiri. Wallahi msikitini ukiingia utaki utoke. Kwa hiyo utakuta kwamba yeye mulazimun lilmasjidi biqalbi, amefungamana na msikiti kwa moyo wake, sio makusudiwa ni kukaa kwa mwili wake. Yakipatikana yote mawili ni bora, lakini la msingi moyo wake ukishakuonda tamu na ladha ya msikiti, ya kuwekwa msikitini, hautoki tena. Wajua, niwaambie kitu kimoja, huu mwili Waweza ukafanya ibada ukaepukana nayo ile ibada, lakini moyo waweza ukawa saa zote uko kwenye ibada, na moyo ukizoea ibada hautoki tena kwenye ile ibada. Waweza kuwa wewe umesimama ukawa ni mwili wako umesimama, lakini moyo wako umesujudu. Waweza kuwa wewe wala ni mdomo wako na tumbo lako laingia chakula, lakini moyo wako umefunga. Na lao tukijua kuswali kwa moyo, ladha ya kuswali kwa moyo wako, ladha ya kufunga kwa moyo wako, ladha ya kutoa kwa moyo wako, ya salam, ya salam, ya salam. Lakini watu wamezoea kufanya kwa mwili, na sisi tunatakiwa tujifundishe kufanya kwa nyoyo. Na afanyao kwa moyo, na moyo ukiufundisha kufanya na ukaonja ile testi ya kufanya, hauchoki moyo kama huo. Mwili huchoka, lakini moyo hauchoki. Na ndio Al-Khalifatu Al-Khamis Umar bin Abdul Aziz alikisema, inna li qalbun dhawaqa tawaqa kullama dhaqat taqat, mimi nina moyo dhawaka tawaka, wenye kuonja, wenye kupata test na wenye kutamani zaidi ya ile. Kullama dhaqat taqat, kila ukionja basi watamani makubwa zaidi. Leo umeonja ladha ya rukuu, ikiwa rukuu ladha yake nini hiyo sijida hiyo, nitakuwaje mimi nikiipata testi ya sijida? Nitakuwaje mimi nikiipata testi ya dhikri? Nitakuwaje nikipata testi ya swala yote? Nitaweza kuishi mimi bila kukosa swala? Sasa unapopata test ya kukaa ndani ya msikiti, ya kuweko ndani ya msikiti. Safari moja nilimuuliza mtu, alikuwa akinielezea akanambia, ustadhi, mimi nashukuru alhamdulillah, nimetembea sehemu nyingi sana na nina mapicha sehemu tofauti tofauti nimepiga nazo, ma State House tofauti tofauti, mpaka White House mimi nimepiga picha. Nikamwambia, katika hizi picha ulopiga wewe waona picha gani ambayo kwamba umepiga mahala ndipo? Manake lao ukiambiwa hebu tupe picha ambayo kwamba ni watu wengi watakuwa hawana sehemu kama hiyo ulopiga, au ni mahala wafaa kujiproudi nao na watu wenye akili wakasema kweli hapa hii picha hapa umepiga mahala. Akasema ni picha nilopiga Washington DC nilipopiga White House. Nikamwambia, na kwa nini iwe ni White House? Baba, ile nyumba si mchezo. Nikamwambia, si mchezo ni vipi? Sijafahamu hiyo si mchezo. Kwani kuna nyumba mchezo? Mimi najua nyumba ni nyumba. Niambia, baba, ile ndio nyumba ya president wa USA. Oh, mwenyewe nani? Akasema ni ya serikali ile nyumba. Oh. Nikamwambia basi wewe wajua kwamba hakuna mahala muhimu ambao kwamba wewe ukipiga haitopatikana nyumba yenye kuishinda hiyo. Shinda White House. Kamwambia na milioni White House. Wapi hapo? Kaambia huu msikiti wetu hapa. Ha? Nikamwambia umelisikia, hukulipenda. Waarabu kwambia ligala sami. Ukimsikia mtu amekwambia amesikia, hakulipenda tu. Ni hilo hilo nilokwambia. Ushawahi wewe kuwa una picha waisambaza kila mahala kwa ajili umepiga fi baitillah. Hii nimepiga kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu. Jamanini, leo niko mahala ya salam, mahala mahali, sehemu sehemu. Wallahi lao mtu atajifakhirisha na sehemu yoyote haifikii sehemu kama hii. Wapi? Ambia niko ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, niko ndani ya Baitullah. Ya salam. Lakini sisi tunajua twenda msikitini. Bwana, tutakutana na msikitini inshallah. Mimi huja pale msikitini. Au bwana nenda msikitini. Haya, sawa. Naenda mara moja tu, nenda msikitini, unajua bwana mara moja tutakuja msikitini pale tutaswali tutoka. Yaani ye ametoka yuenda msikitini kama jina msikitini. Msikitini ni wapi? Wajua wenda wapi? Hata nakumbuka kisa cha baba alikifanya kazi ya gereji, akawa na mtoto wake.
Huyu baba ikifika wakati wa dhuhuri, ikifika wakati wa alasiri, huingia choni akaoga, akabadilisha nguo, akamwambia mtoto wake, haya kaoge bwana, badilishe twende msikitini. Huyu mtoto, ah, baba si twenda kuswali tu, ya nini kubadilisha? Baba amwambia, mwanangu, mtoto wangu, hizi nguo hazipendezi kwenda msikitini. Kwani ziswalio ni nguo? Si uswalio ni mwili? Nguo tahara hizi. Kuswali ni mwili tu baba. Ah, itakuwa kazi kila kutaka kwenda msikitini tuoge. Baba akawa hakumchukulia haya, sawa, bismillah, lakini hachoki kila siku, mwanangu, haya nenda kaoge ubadilishe nguo twende msikitini. Habadilishi, huingia akatawadha, wakatoka na manguo yale yale, nuka oil, nuka diesel, nuka grisi, twende. Siku hiyo walipokuwa msikitini, baba akamwambia mtoto, mwanangu, nisamehe, leo tumealikwa kwa kiongozi fulani. Mfano, natoa ni mfano tu, tumealikwa kwa gavana. Ah, baba, basi hukunambia nitakwenda hivi. Haina neno, twende tu. Ah, baba, aibu bwana, nguo hizi bwana tutakwenda nazo kwa gavana bwana. Baba akamwambia tumealikwa kula. Hata kama hivyo bwana. Akamwambia kwani zilao nguo lao ntumbo, wewe si twende tu. Akamwambia lakini baba, takwenda vipi bwana, manguo namna hii bwana, watu wenyewe aibu bwana, utaingia nyumbani kwa gavana namna hiyo. Akamwambia huo ni aibu kuingia nyumba ya Mungu na nguo hizo, waona aibu kuingia nyumba ya gavana kwa nguo hizo, licha ya gavana, hata kama kulikuwa kuna prime governor, si kuna prime minister, prime governor kama huko. Wallahi hakuna mahala pastahiki kuadhimishwa, kutukuzwa, hata ule msikiti uwe ni wa kujengwa na aina gani. Maanake sisi wengine ukiambia ndo msikiti wa fulani yeo, usiangalie ule msikiti wa fulani, angalia mwenyewe haswa ule msikiti. Beitullah, Mtume atuambiaje? Almasjidu Beitullah, msikiti ni beiti ya Mwenyezi Mungu. Na hadithi nyingine akatuambia almasjidu baitu kullu taqiyin watakafala Allahu liman kana fi baitihi. Ya salam. Nyumba siku zote ukiambiwa hii nyumba ya MCA, hii nyumba ya mbunge, hii nyumba ya senator, hii nyumba ya governor, hii nyumba ya waziri, hii nyumba sijui ya CS, hii nyumba ya deputy, hii nyumba ya president. Oh, hii we naiona mimi, kumbe ni hii ni kiboko, nyumba ya kisasa bwana. Kwa nini ile nyumba imetukuka? Kwa nisba ya ule alotegemezewa. Nyumba pengine zimetengezwa level moja, lakini kwa hii huka fulani, kiongozi fulani, ikapata value. Na leo angalia, utakuta kuna mitaa watu wanatengeneza ma estate, wakamchukua mtu ambaye kwamba ana value kimtazamo wao, wakamwambia njoo kae, wakalieta jini fulani au shetani fulani, wakalieka hapo, wakalipa nyumba bure, kisha wakamwambia mtaa hunu kuna na fulani wakaa hapa, kwa hiyo atakayekuwa jirani ya shetani aye, na watu wakatoa mapesa tele tele. Hawaneni hapa kuna mcha Mungu, wala usitarajie haya mahabari tu katika idhaa kwamba una ucha Mungu wako, una ushehe wako. Mtu wewe ukitaka kukodisha mwanzo akikuona shekhe kukuuliza wewe nani? Ah, mimi ni shekhe uswalisha pale Masjidil Huda. Ah, baba mkodi wewe unataka extra miezi miwili, huyu atakuwa baada ya miezi miwili ndio kulipa mwezi mmoja. Mpaka hapa kutokee hitima, kutokee zunguo, kutokee ruqya, na siku hizi hakuna kamwe. Hata kulipa lini? Shekhe, wallahi kama ilikuwa iko ishatukuliwa na deposit ishatolewa, bado mwenyewe tu kuingia, na kumbe hajaja yoyote. Kwa hiyo kitu hutukuka, husharifishika kwa sharafu ya yule anayenasibishwa mwenyewe. Hii imesharifika kwamba ni nyumba ya Allah, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi twatakiwa tuwe qalbuhu muallaqun bil masajid, nyoyo zetu zifungamane na nyumba Na misikiti. Kwa nini zifungamane na misikiti? Kwa sababu misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kama ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasifu watu walioko ndani ya msikiti baada ya kuelezea fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijal. Siku zote aliyoko msikitini kisawasawa ni lazima awe na sifa hii. Lakini anayekuja msikitini kwamba ni msikitini sio nyumba ya Mungu, usishangae awe vovote. Lakini ukija katika msikiti kwamba nimekuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu. Masikitiko, Mwenyezi Mungu asema wa yudhkara fiha ismuhu. Leo tukatazwa dhikri ndani ya misikiti, na Mungu anena wa yudhkara fiha ismuhu. Bal katika aya nyingine ile aloelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaula daf'u Allahi nnasa ba'dahum bi ba'dhin lahuddimat. Mwenyezi Mungu aelezea kwamba kungevunjwa sawamiu wa bi'u, akaelezea zile nyumba ambazo kwamba wanaoabudu manaswara, wanaoabudu Mayahudi, wanaoabudu Wakristo, wanaoabudu nani, wabiaun wa salawatun wa masajidu yudhkaru, na misikiti ambayo kwamba hutajwa Mwenyezi Mungu sana. Na leo imethubutu hakuna katika ardhi hii kupite dakika moja au sekunde moja kuwe kuna msikiti haumtaji Mwenyezi Mungu. Haiwezekani. Siri ya Mwenyezi Mungu, ina la Mwenyezi Mungu latembea saa zote, ndio kitu peke yake chataka kitajwe saa zote. Yusabbihu lahu fiha, humsabihi Mwenyezi Mungu bilghuduwi wal asal, rijalun, ambao ni watu, la tulhihim, haiwababaishi wao, haiwapumbazi wao, tijaratun, biashara, wala bei'un, kununua kuuza, an dhikrillah, haiwababaishi kumtaja Mwenyezi Mungu. Sababu gani? Sababu wao wamejua thamani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Anayejua thamani ya Mwenyezi Mungu ajua thamani ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Asojua thamani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu hajui thamani ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mambo gani? Baada ya kuelezea ni vipi moyo wafungamana na msikiti, ni mambo gani yatakusaidia wewe moyo wako ufungamane na msikiti? Insha Allahu Taala, usikosekane kwenye kipindi kitakachokuja. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.